Hali kadhalika uraisi, kila anayegombea urais anakuwa na mtandao wake kwa wakati ule wa uchaguzi. Sasa sisi tunahusishwa sana na mtandao wa 1995 Wa Kikwete.
95, yeah.
Tulikuwa wengi, tuliona kwamba tunamuunga mkono huyu bwana, ukaitwa kwa sababu ni network.
Ndio mtandao wenu ulikuwa huo,
Mtandao manake ni network, Ya watu wanao mawazo yao yanaofanana.
network, yeah.
Tukaunga mkono huo mtandao ukashindwa na mtandao wa Mkapa. Mkapa pia alikuwa na mtandao wake ongozwa na Balozi Ruhinda marehemu, wakashinda. Kwa hiyo mtandao unaweza kushinda na unaweza kushinda. Tukaenda 2005 tukajikusanya tena. Sasa waliokuwepo 95 sio lazima walikuwepo 2005, walibadilika watu wengi, wengine wakaenda mitandao mingine, wengine wakabaki, wengine wapya wakaja, kwa sababu katikati hapa chaguzi mbalimbali zinaondoa watu wengi. Na pia hapa katikati watu wanakufa, na hapa katikati watu wanaacha siasa. Kwa hiyo mtandao wa 95 sio 2005.
Tano.
Uliundwa mtandao tena 2005 wa kumsaidia Kikwete akapata urais. Ule mtandao kulikusanya watu mbalimbali, na ule mtandao ulikuwa kuwepo mimi, alikuwepo Lowassa, alikuwepo Kikwete, tulikuwa ndio wakuu tuna ushirikiano. Lakini mtandao huo huo baada ya uchaguzi ukaendelea na shughuli zake, hamna tena mtandao. Na ndio maana 2015 Lowassa hakufanikiwa, alifanikiwa Magufuli na mtandao wake ambao ulimuunga mkono. Haiwezekani mtu kwenye siasa za ushindani za demokrasia usio na mtandao, sababu hili sio jambo la jando mama na mtoto tu wanajua, hili ni jambo la watu wengi. Watu wengi wanapokuwepo lazima wanajikusanya, watu ambao wenye fikra zinazofanana wanaitwa mtandao kwenye siasa za ubunge, za udiwani na za urais. Lakini tuchukulie Marekani, mtandao, kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democrats. Chama cha Republican kina watu mbalimbali, wengine hawamkubali Trump, wengine wanamkubali. Wale wanaomkubali wanaitwa MAGA, Make America Great Again. Ule mtandao wa Trump ndio ulioshinda, wakamfanya candidate wa Republican. Baada ya yeye kufanikisha, Republican wote sasa wakakusanyika kumuunga mkono Trump dhidi ya Harris ambaye alikuwa ni Democrat. Kwa hiyo unaweza kuchukua mifano ya nchi zote zenye demokrasia na ushindani wa kisiasa, na huwezi kukosa hili neno linaitwa mtandao. Mtandao ni kitu cha kawaida katika chaguzi, lakini baada ya chaguzi huo mtandao unasambaratika. Wakati uchaguzi mwingine ukija, hao watu na wengine wataongezeka, wengine watapungua, watakuja na wao watakuwa watamsapoti mtu fulani. Wale waliosapoti 1995 walimsapoti Kikwete, wengine hawakumsapoti 2005, na wale waliompinga 95 wengine walikuja wakamuunga mkono 2005. Kwa hiyo mtandao unabadilika, dynamic.
Lakini kuna wengine ambao wanaendelea. Kwa mfano wewe sasa hivi huko kwenye mtandao wote?
Sipo kwenye siasa toka 2011, nimeacha siasa.
Lakini umekuwa ukitoa maneno ya kisiasa.
Nimetoa maoni, nimekuwa nikitoa maoni. Mtu asiyekuwa na maoni ambaye amekuwa kwenye siasa ana matatizo, sababu vitu vinafanyika na wewe mtu unaona una maoni, unajua vitu vinavyoendelea, unatoa maoni yako.